Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Watumishi wa serikali wametakiwa kusikiliza kero za wananchi na kutoa huduma bora bila kutumia lugha za matusi na kuwabughudhi wananchi. Agizo hilo limetolewa leo Disemba 19, 2023 jijini Dodoma na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma iliyokutana kujadili hali ya kisiasa ndani ya mkoa huo kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2023 pamoja na kujadili hali ya uchumi na mambo mbalimbali ya chama na serikali. Akitoa taarifa hiyo, katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dodoma ndugu Jawad Mohamed amesema kila mtumishi anapaswa kutoa huduma bora bila kuchonganisha wananchi na serikali yao.
Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Dodoma pamoja na mambo mengine chini ya mwenyekiti wake Alhaji Adam Kimbisa imejadili hali ya kisiasa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma kuanzia kwa kipindi cha Januari mpaka Desemba 2023. Imejadili hali ya uchumi ndani ya mkoa wetu wa Dodoma na mambo mbalimbali ambayo yanahusu ustawi wa wananchi. Pamoja nayo hayo, Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Dodoma imeazimia kwa kauli moja kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya haswa kwa mkoa wa Dodoma, kazi ya kuleta miradi mikubwa ya maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma, kazi ya kustawisha makao makuu ya nchi na kuifanya Dodoma iwe na sura na hadhi ya kimataifa, lakini kazi kubwa ya kusimamia ustawi na maendeleo ya wanadodoma. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma imetambua na inapongeza sana jitihada hizo za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo ameendelea kuzionyesha katika mkoa wa Dodoma, na inamwahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kila mtu kwa nafasi yake, alimradi Chama cha Mapinduzi kiendelee kutimiza yale yote ambayo kiliwaahidi wananchi ndani ya mkoa huu wa Dodoma. Lakini Halmashauri Kuu pia imempongeza Waziri wa Ardhi baada ya kuwa amepokea maelekezo kutoka kwa Waziri Mkuu, lakini maelekezo ambayo pia yalitoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kushughulikia migogoro ya ardhi ndani ya jiji la Dodoma. Mnakumbuka kwamba Dodoma imekuwa na matatizo makubwa ya ardhi ambayo yamekuwa ni sababu kubwa ya maumivu kwa wananchi wa Dodoma. Usikivu wa Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa viongozi wanaohusika na wao wameyapokea vizuri. Kwa kweli jitihada hii za kutatua migogoro ya ardhi kupitia kliniki maalum ambayo ilianzishwa na Wizara ya Ardhi kwa kweli zimeonyesha matunda makubwa sana, na hata wananchi wenyewe wa mkoa wa Dodoma wanaona ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake na maelekezo ya wasaidizi wake kimechukua hatua kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kila mtu aliye na dhila fulani linalohusiana na eneo lake anapata majawabu ya. Kwa hiyo Halmashauri Kuu pia imempongeza Waziri wa Ardhi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia ya viongozi wengine. Halmashauri Kuu pia inatoa pongezi kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuendelea kutekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wakati wote amekuwa ni kiongozi wa kuzunguka, kukagua miradi, lakini kushirikiana vizuri na Chama cha Mapinduzi katika kutengeneza na kujenga mnyororo mpana wa kutoa huduma stahiki kwa wananchi. Na kwa kweli katika eneo hili la miradi, ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba Dodoma kwa mwaka huu wa 2023 imepokea zaidi ya bilioni 300 karibu na 70. Fedha nyingi kuwahi kuonekana katika historia ya mkoa huu.
Fedha hizo ambazo zimeelekezwa katika eneo la afya, zimeelekezwa katika miundombinu, zimeelekezwa katika maji, ni fedha zimeelekezwa katika umeme, zimeelekezwa katika barabara, ambazo kwa kweli lengo kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji kuona wananchi wa Dodoma wanapata huduma bora na za kiwango cha juu. Kwa hiyo tumempongeza pia mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo ameendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha huduma bora zinapatikana. Lakini halmashauri kuu pia inatoa maelekezo na inawasisitiza watumishi wote wa serikali ndani ya mkoa wa Dodoma kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi, kusikiliza kero za wananchi, lakini kutotoa lugha zenye maudhi na matusi kwa wananchi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeahidi kwamba kitaunda serikali itakayotoa huduma bora na ya viwango kwa wananchi wake. Kwa hiyo ni kazi ya watumishi wa serikali, ni kazi ya kila mmoja kwenye nafasi yake kuhakikisha kwamba anatoa huduma nzuri kwa wananchi, huduma yenye viwango, lakini ulimi wake hautumiki kuchonganisha kati ya wananchi na serikali yao. Mwisho, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma inapongeza sana jitihada za kila mwana Dodoma za kuhakikisha kwamba anajibidiisha kwa bidii katika kufanya kazi, lakini pia kuunga mkono mambo mazuri ambayo serikali ya CCM inaendelea kuyafanya ndani ya mkoa wa Dodoma. Na tunatoa wito kama halmashauri kuu imetoa wito kwa wakazi wa Dodoma kuendelea kuzitumia mvua hizi zinazonyesha kuzalisha chakula cha kutosha kwa ajili ya familia zao, lakini kuzalisha chakula cha kutosha kwa ajili ya watu wengine, ili tuweze kuwa jamii ya Dodoma ambayo inakula inashiba, lakini jamii ambayo inaweza kukaa bila kuombaomba. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Dodoma tuombe sana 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 kuzitumia mvua hizi kwa ajili ya kuzalisha chakula kwa wingi, lakini tufahamu kwamba hiyo itaendana na ndio njia sahihi ya kuunga jitihada mkono za Rais Samia Suluhu Hassan za kile ambacho amekianzisha BBT. Hiyo BBT ni kilimo kwa kiwango kikubwa, lakini ili tuitafsiri vizuri, sasa ni jukumu la wakazi wa Dodoma, kila mwenye kashamba kadogo akalime, uwe mjini kuna kakipande ukalime, kama huna shamba basi mtafute mwenye shamba ulime, alimradi kila mmoja mwenye nafasi na mwenye nguvu ashiriki katika kuzalisha chakula, lakini ashiriki katika kufanya kazi, ili tuwe na Tanzania iliyoimarika, lakini tuwe na Dodoma ambayo ni imara na ing'ara sana. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.